Kiukweli bwana, kipindi changu cha furaha ni kama kilikuwa kimekwisha kupita. Kurukaruka kwangu kote, kupitia huku kule, kutoka na kila mwanaume ambaye niliyemuona mbele yangu, ni kama sasa hapo kulikuwa kumefika mwisho. Ujauzito hapo sasa ndiyo nilikuwa naliona ni tatizo jipya. Nilikuwa niko kwenye wakati mgumu sana. Kwa wakati ule sikuona mtetezi yeyote yule. Sio mwalimu, sio madamu yeyote yule, sio mtu yeyote. Kila mmoja alikuwa ananikataa na kuniona kwamba mimi nimefanya makosa makubwa sana. Tukiwa pale polisi, alikuja polisi mmoja hivi wa kike. Akiwa pale nikiwa nimewekwa pale polisi, mimi sikuwekwa mahabusu, niliwekwa tu sehemu za kawaida hivi, nilikuwa nimekaa naongea na mapolisi. Nilipokuwa nimewekwa pale, akaja polisi mmoja wa kike akaniambia, mdogo wangu, kwanza naomba usipate stress kubwa sana, kwa sababu hizo stress unazo zitakazokusumbua sana zitakuja kukuletea matatizo tu. Stress hazijawahi kumsaidia mtu yeyote. Kwanza stress zinapunguza uwezo wa kufikiri. Pole na yaone tu ni mambo ya kawaida hayo. Kwetu sisi watu wa kike, hayo mambo huwa yanatokea tu kupata ujauzito. Ni vile tu watu wengi wanaona kwamba mtu akipata ujauzito labda ni kwamba yeye ni malaya sana, lakini sijui ni kwa nini, ilhali watu wanajua fika kwamba ujauzito unaweza kutokea hata kwa mtu ambaye amefanya mara moja tu. Kwa hivyo naomba usijisikie vibaya, jisikie huru tu. Jisikie ni jambo la kawaida, hiyo ni changamoto, itapita. Nikamwambia yule polisi, babangu ni mkali sana, na babangu ndo anakuja huko sasa, ataniumiza sana. Yule polisi akaniambia, mtu gani mwingine ambaye unayeamini kwamba sio mkali sana, ili ikiwezekana aje akuchukue yeye kabla ya baba yako, ili hii kesi isiwe hapa polisi. Nikamwambia mtu wa karibu hapa ambaye anaweza kuwa na utulivu, labda shangazi Neema. Akaniambia una namba yake? Ni shangazi yako kabisa? Nikamwambia ndio, ni mdogo wake baba. Akasema nipe namba yake. Bahati nzuri nilikuwa nimeikariri namba ya shangazi Neema, nikampa. Yule polisi akamwambia, akamuelezea, lakini kwa kifupi tu akamwambia kwamba kama una huyu mtoto wa kakako ambaye amepata ujauzito yuko hapa polisi, ana hofu sana. Kama utaweza, kwa sababu anamuogopa baba yake sana huyo kakako, fanya utaratibu uwahi kabla ya baba yake hajaja hapa ili uweze kumchukua. Ukishamchukua, haya mambo mengine tutaishi nayo, tutaendelea nayo sisi kama polisi, lakini yeye awe huru kwanza, kwa sababu hata akibaki hapa hawezi akafungwa, hawezi akafanya nini. Swala lingine ni la kiuchunguzi. Shangazi Neema akasema sawa. Kweli bwana, shangazi alifanya haraka yeye akaja, kwa sababu shangazi alikuwa hajabanwa sana na kazi kama ambavyo baba huwa anabanwa. Kwa hiyo kabla baba hajaja, shangazi akaja pale akaongea na polisi. Wakasema kwamba hilo jalada lipo na huyo mtu ambaye anahusika na masuala ya kunipa mimi ujauzito atatafutwa. Walinibana sana pale niweze kuongea, lakini yule polisi wa kike alinisimamia sana. Akamwambia shangazi aweze kuondoka na mimi, na utakapohitajika ushirikiano basi nitakapotaja waweze kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi ili kusudi aweze kukamatwa huyo mtu. Kwenye akili yangu nilisema kwamba hata kama wanifanye kitu gani, mimi siwezi kumtaja Patrick kama yeye ndo amenipa ujauzito. Hilo niliapa kwenye moyo wangu, nikasema I can't. Siwezi kumsababishia Patrick matatizo kama hayo. Siwezi kabisa kumsababishia matatizo kwa sababu atakuja kufukuzwa shule.
Basi unajua msikilizaji, muda wote huo bado Patrick alikuwa hajajua kabisa kama nina ujauzito wake. Alikuwa hajajua kabisa. Pale sasa nikaambiwa, shangazi akaja kwanza akanichukua. Amekuja pale kunichukua. Sasa inakuwaje? Akaniambia inabidi turudi kule mahali ambapo ulipokuwa unakaa ili uweze kuchukua vitu vyako. Jamani, niliingiwa na huruma jamani, niliona nikaona kabisa kabisa mimi ndo naenda kuchukua vitu vyangu eti narudi nyumbani kwa sababu ya ujauzito. Bahati nzuri pia madamu mmoja hivi aliingiwa na huruma, Madamu Aida alinionea huruma pamoja na Madam Deila. Madamu Aida akawa anasema umefanya vitu sijui hujafikiria. Unakumbuka siku ambapo ulipokuja nilikueleza? Nikamwambia naelewa. Unajua tulikuwa nao wote pale polisi. Kaniambia ndio. Nikamwambia nakumbuka. Anasema umekosea sana, lakini usife moyo, ufanye vyovyote vile urudi tena shule. Hata kama hapa umefukuzwa, lakini ufanye utaratibu urudi shule, usije ukaacha shule moja kwa moja. Nikamwambia sawa madam. Madam Deila yeye akaniambia wewe tutatembea wote. Nitakusindikiza mimi pamoja na shangazi yako mpaka pale nitakapoona kwamba umeenda nyumbani. Baba yako asije akaja akakukuta huku kituo cha polisi. Basi nani mwalimu Deila yeye pamoja na shangazi Neema tukaondoka nao pale sasa ili tuweze kwenda kule mahali ambapo nilipokuwa nimepanga. Nilipofika kule nilimkuta rafiki yangu Vai akiwa amelia sana. Vai unajua kalia, kalia kweli kweli. Nikamwambia Vai vipi? Akaniambia bana shoga yangu mimi nimeumia sana. Sikutegemea kama una jambo kama hilo. Kwa nini hukuniambia mpaka umekuja umepata ujauzito? Kwa nini hukunishirikisha hilo jambo? Nikamwambia shoga yangu ndio hiyo mambo yashatokea. I say ilikuwa ni jambo la kuumiza sana katika moyo wa Vai kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu mkubwa. Niliona hakuwa na namna. Tulikuwa pale muda huo tumekuja mimi, shangazi pamoja na mwalimu Deila, madam rafiki yangu yule. Basi pale mimi nikawa nakusanya kusanya vitu vyangu pale ili niweze kuondoka. Wakati nakusanya vitu, Vai analia kama nimekufa vile, yani kama anaona kama ni mwili wangu ndo unatolewa ukazikwe. Tukawa tumezoeana sana. Vai akaniambia jamani, nakuishi uje wetu ujifungue salama na mambo yako yaende salama shoga yangu. Nikamwambia hamna shida. Akaniambia kwani lakini hiyo mimba ni ya nani? Nikamwambia bana, mkaka alionipa simjui. Niambie bwana, isije ikatokea kwamba ulikuwa unanizunguka lakini hiyo mimba ni ya Patrick. Nikamwambia we, Patrick mimi sijawahi kulala naye. Sijawahi kulala naye. Basi bwana, tukatoka pale na shangazi Neema pamoja na Madam Deila wakawa wanaongea. Shangazi nani Madam Deila akamwambia shangazi Neema, lakini nikwambie kitu, kuna mtu nataka kabla ya nyinyi kwenda kupanda gari, nahitaji niweze kuongea naye na wewe ukiwepo. Ndio. Ni nani? Ngoja kwanza aje. Shangazi akasema sawa. Tukaenda mahali fulani hivi. Tukawa tumekaa sasa, tumetoka kule polisi, tuko eneo la karibu na shule. Tumetoka pale pia nyumbani kwangu nilipokuwa nakaa. Tumeenda sehemu fulani, ni mitaa hiyo hiyo. Tukakaa pale, tuko mimi, tukiwa mimi, shangazi Neema pamoja na Madam Deila. Akapiga simu shuleni. Akauliza mwalimu mmoja hapa, akamwambia naomba umuite Patrick. Naomba umpate Patrick. Patrick akaja hapo, akapewa simu, akaongea na mwalimu Deila. Mwalimu Deila akamwelekeza mahali tulipo, akamwambia aje, lakini hakumwambia kwamba yuko na sisi. Mwalimu Deila alipomwambia vile, basi Patrick akasema anakuja. Alitoka pale na kuja mpaka mahali ambapo tulipokuwa. Yeye mwenyewe alishangaa sana kukuta kwamba niko mimi pale. Akamuona na shangazi yangu japokuwa alikuwa mfahamu. Shangazi yangu akasema, akawa kwanza amebaki ameangalia kwa sababu alikuwa hajui kwa nini Madam Deila amemuita Patrick pale. Madam Deila akamwambia Patrick, Patrick, haya huyu si rafiki yako? Mbona amemkuta kumkuta? Au leo unataka umkane kwamba sio rafiki yako huyo? Haya, hebu tuambie, wewe unajua hiyo mimba ni ya nani? Ah, mwalimu mbona sijui? Hujui? Au ni ya kwako wewe mwenyewe? Ah, aliposema vile vile, Patrick akaniangalia kwa haraka pale kwa hofu, nikaongea pale pale nikamwambia Madam Deila, Madam Deila, sijawahi kulala mimi na Patrick hata siku moja. Sijawahi kuwa naye katika mahusiano. Iweje mimba hiyo ya kwake? Nimeshawaambia mtu ambaye mimba ni ya kwake. Sijawahi hata siku moja mimi. Mwacheni Patrick wa watu aende. Haya. Hebu ngoja Patrick. Mbona kama unamuogopa mwenzako? Au unaona kwa sababu tuko hapa? Hebu ngoja sisi tukae pembeni tuache muongee muagane na huyo rafiki yako. Kwa sababu mwenzako ndo yamemkuta amefikia hapo sasa. Yeye ndo hivyo, shule ndo mwisho wake hapo. Haya, ngoja ni tuache hapo muongee. Ni kama Madam Deila kuna kitu alikuwa anakijua. Wakati anaondoka akasema, au ni Magembe? Ni Magembe au ni wewe? Kama sio Magembe na wala sio wewe, ongea na mwenzako hapo akwambie shemeji yako ni nani. Madam Deila akaondoka pembeni akakaa sehemu nyingine, wakanunua na soda pale karibu na duka pale. Kwenye duka moja lilikuwa liko pale, wakanunua wakakaa pembeni karibu na duka pale, wakawa wanakunywa yeye na shangazi Neema. Mimi nikawa nimesimama pale na Patrick. Patrick akawa ananiambia, hebu angalia sasa. Unaona umalaya wako wewe? Umetembea na Mwalimu Magembe? Umetembea lakini kumbe tena ulikuwa na wanaume wengine huko mpaka umelala na watu ambao wako huko, si ni madereva taxi, si kina nani. Haya sasa. Unaona ambavyo ulivyo hujatulia. Haya, umepata mimba sasa. Wanaume kibao. Yaani mwanamke mchafu sana wewe. Jamani. Nilimwangalia Patrick. Nikatamani mzabue makofi ujue. Nilitamani mpige makofi kwa sababu angejua kwamba mimi ninamkwepesha yeye. Niliongea tu kwa hasira pale nikamwambia, wewe Patrick, kuwa na nidhamu, kuwa na adabu, alafu kuwa na shukrani. Kuwa na shukrani. Yaani wewe, ngoja nisiongee zaidi. Kuwa na shukrani, unanikera kwanza unapoongea hivyo. Kaniambia kitu gani bwana wewe? Nikamwambia sawa, lakini kuna siku utanihitaji. Kuna siku utanihitaji. Jifanye tu kwamba wewe unajua kuongea sana. Nikuhitaji vipi bwana? We Magembe huko akina nani ndo watu wako? Angalia sasa umepewa tena, bora hata ungepewa na Mwalimu Magembe, sasa umepewa na mimba na mtu ambaye hata humjui. Kaa zako huko. Aisee, nilikasirika pale. Nilimtemea kohozi, yani nilimtemea mate ya usoni pa! Kwa hasira nilizokuwa nazo, nikamtemea mate kwenye uso wake. Akageukia hivi. Nikamwambia toka hapa. Toka kabisa, sitaki kukaa karibu na wewe. Ungejua jinsi ambavyo nakuhangaikia wewe, mbwa wewe. Kafiri mshenzi kweli wewe. Akatoka pale na mimi nikatoka nikaelekea pale mahali shangazi walipo pamoja na mwalimu Deila. Haya, mmemaliza kuongea? Ndio mama, madam mimi si nimekwambia kwamba sijawahi kulala na Patrick. Kwa nini unalazimishia hivyo? Sawa mdogo wangu. Yametokea, yametokea. Nenda nyumbani na kuombea tu Mungu ukae salama. Huko kwa wazazi mambo yaishe salama. Na kuombea siku moja uweze kurudi shule, hata kama sio hapa lakini urudi shule, usije ukawa umepoteza maisha yako ya shule kwa namna ya kizembe namna hiyo. Nikamwambia sawa Madam, nitakukumbuka. Basi tukaondoka mimi pamoja na shangazi pale na mwalimu Deila. Lakini tulipofika maeneo ambapo ilikuwa ni stendi ndogo, tukapanda gari. Madam Deila yeye akasema bana, mimi nawatakia safari njema. Madam Deila nilipopanda kwenye gari, huwezi amini, Madam Deila alishusha machozi. Nilimwonea huruma. Nikasema hivi, kwa nini ujinga wangu mimi naufanya unaumiza watu wengine? Alitoa leso pale akajifuta, akasema jamani, shangazi yake na Pika. Naona ananisaulisha taji na shangazi yake Pinka, nawatakia safari njema Pinka. Haya, Mungu akipenda tutaonana. Anaongea huku analia, anafuta machozi. Just imagine. Tukamwambia sawa bwana, sisi gari likaondoka na yeye akatoka huyo. Tukarudi nyumbani. Kumbe bwana, wakati tunarudi nyumbani, baba naye alikuwa tayari ameshapanda gari yake, anaelekea kule nilipokuwa nasoma. Kaenda kule, akafika moja kwa moja mpaka kwa headmaster. Sisi hapo tushaenda nyumbani hapo. Kumbe anafika shule na sisi tunafika nyumbani. Kafika kwa headmaster pale. Mwalimu, huyu mpumbavu yuko wapi? Huyu tulishampeleka kwenye kituo cha polisi. Nafikiri polisi wanaweza wakawa na maelezo ya kutosha. Kwa nini unatumia maelezo ya kutosha? Kituo gani? Bana mzazi pole sana, lakini yuko kituo cha polisi kidogo pale Tilimo. Sawa, twende. Basi akapanda gari pale la baba yangu, wakaenda mpaka pale kituoni. Kufika kule ndo akapewa maelezo kwamba sisi tulishaondoka. Ameondoka na nani? Kuna mtu amekuja hapa, shangazi yake anaitwa Neema. Neema ndo amekuja kumchukua hapa. Sasa mbona hajaniambia? Alisema alikuwa anakutafuta, afu line ilikuwa inaonekana iko busy. Basi baba akawa amechengeshwa hivyo. Maana alikuwa na hasira, akasema na huyu ambaye alimpa mimba? Polisi wakamwambia kwa kweli hajataja, lakini tunaomba mtaendelea kutupa ushirikiano jinsi ambavyo mtakavyoongea huko. Akiwatajia nyinyi basi mtatuambia ili kusudi tuweze kumtafuta huyo mtu na sheria ifuate mkondo. Yaani polisi, ina maana nyinyi mmekaa hapa mmeshindwa kumkunguta vizuri mpaka akawatajia mtu ambaye amempa mimba. Polisi wakamwambia hapana, yule ni mtu ambaye ana ujauzito, haiwezekani kupiga tu ovyo. Unaweza ukampiga afu ukamsababisha matatizo mengine hata ukamuua. Kwa hiyo ndio maana hatujataka kumpiga. Tumejaribu kumpeleleza kwa njia mbalimbali lakini hajafanikiwa kutuambia. Lakini uchunguzi huu unaendelea na hauna mwisho na tunaomba mtupe ushirikiano. Mzee wangu hapo alikuwa na hasira akasema sawa, lakini mmeniudhi sana. Mngepaswa mumpe mkongoto wa kweli hapa hivi hapa, mpasue hata kile kichwa. Kimtaje huyo mtu ambaye aliyempa mimba. Akasema mtu aliyetajwa anataja, anasema ni mtu ambaye hamfahamu. Haiwezekani asimfahamu. Ametuambia kwamba ni mtu ambaye hamfahamu, walikutana kwenye taxi. Haiwezekani. Mafande, mimi naona mnamchanganyia habari tu. Sijui amewapa nini, sijui amewahonga. Basi mimi naondoka. Pumbavu kweli yani. Huyo mpumbavu amenikera, ningemkuta ningemuulia hapa hapa leo kituo cha polisi. Mzee Richard hapo hasira zimefura zimefura tena. Basi bwana akaondoka babangu pale huyo, akamwacha nani headmaster pale shuleni, akarudi nyumbani kwetu. Sasa huko ni safari ya masaa bwana. Akaja pale, mimi hapo nimefungiwa ndani. Siku ya pili hiyo sasa amekuja hapo baba. Huyu Pinka yuko wapi? Pinka yuko wapi? Mama akamwambia bana yuko ndani. Huyo ndo nayemtaka huyo. Akaja pale akaanza kugonga mlango. Kuchu kuchu kuchu. Wewe fungua, fungua, pasua pasua hicho kichwa kwanza. Mimi siwezi kutoa hela zangu kila siku hapa alafu kumbe nasomesha malaya mpumbavu mkubwa sana. Fungua. Bahati nzuri nilikuwa na shangazi ndani. Shangazi Neema akamwambia kaka, Hebu samahani, mtoto ana matatizo, mtoto anaumwa, ana hali mbaya, alafu unaendelea kumtisha tisha hapa. Sitaki hizo tabia zako kaka. Alafu Neema wewe da Neema nakuheshimu sana. Yaani wewe unakwenda kule unamchukua, ungeniacha nimpasulie kule kule iletwe maiti tu hapa. Shangazi Neema akamwambia, yani wewe labda wewe ndo tukupasue hicho kichwa. Unajifanya una hasira sana. Wewe ungekuwa wewe umempa mtu mimba huko, ungekubali apasuliwe kichwa? Shangazi Neema na baba ndo walikuwa wanaezana. Shangazi Neema alikuwa hamuogopi baba kabisa. Shangazi basi baba pale akawa anasukuma mlango kwa nguvu, fungua, fungua, piga ngumi pale. Shangazi akamwambia, wewe kaka wewe, kama unataka kufungwa jaribu kumpiga huyu mtoto. Mtu ana hali mbaya, hali yake sio nzuri, alafu unamtishia hivyo. Ole wako umpige, utajua mwenyewe. Haya, sifungui mlango sasa, hatufungui, uvunja uingie. Shangazi akaniambia, nisikilize, unapaswa ujishushe sana kwa baba yako. Jishushe sana, si unaambiwa baba yako alivyo? Kaambia ndio shangazi. Akaniambia jishushe, mbembeleze mpaka mwisho, usije ukampandishia yaani ukithubutu kuongea naongea na wewe unaongea, umekwisha. Mimi nakutetea hapa anti yangu, kwa makini. Basi baba alivyogonga gonga mlango pale, akarudi akakaa kwenye sofa kule ndani, akaanza kuongea. Haya, si mtatoka tu, kwani mtakaa hapo mpaka siku zote? Mtatoka tu, lazima mkome nyinyi. Na wewe leo dada, leo nakuvunjia heshima leo. Yaani wewe dada Neema, wewe leo nakuvunjia heshima leo. Ngoja tuone mtakaa hapo mpaka kule. Wewe mke wangu, lete maji ya kunywa. Baba hapo nakwambia, baba akikasirika alikuwa ni hasira anaongea. Kila mtu lazima ajue kwamba amekasirika. Msikilizaji, mimi niko ndani pale na mimba yangu, maskini ya Mungu, na majonzi ya kupoteza shule, na hofu ya kubondwa na baba, nina aibu ya mtaa, jamani, maskini ya Mungu. Basi tukakaa pale, baba akapewa maji akanywa pale ndani. Sasa shangazi akaniambia, sasa inabidi uende pale kwa magoti umbembeleze baba yako, umbembeleze akuelewe. Nikamwambia sawa. Nikatoka pale, shangazi akafungua mlango. Baba akawa amekodoa jicho kuangalia upande ule ambapo tunatokea. Shangazi akatangulia mbele, mimi nikawa niko nyuma namfuata nikiwa ninatembea kwa magoti huku nalia. Shangazi ametembea, ametangulia kuelekea mahali baba alipokaa, mimi nalia huku natembea kwa magoti. Nikafika mpaka pale mahali baba alipokuwa amekaa, nikashika miguu yake, nikamwambia baba, baba, naomba unisamehe sana baba yangu. Nimekudhalilisha baba yangu, nimekutia hasara, nimekuaibisha. Naomba unisamehe baba yangu, niwie radhi baba. Naomba unisamehe sana baba yangu, najua unanipenda. Baba yangu bwana alinipiga teke hilo la kichwa. Pale pale alipokuwa amekaa, alinisukuma kwa teke la usoni, wa! Nikadondoka chini, nikasema Mungu wangu, baba ataniua. Mimi pale nikalala chini pale nyumbulu, nikasema hapa bora tu niwe nimekufa. Mama pale akaanza, wewe umemuua mtoto, sijui nini, umemuua mtoto. Dada Nimena na yeye akaja. Dada Nimena hapo akaja, baba utamuua mdogo wangu. Nyinyi subirini kwanza, subiri kwanza niwaonyeshe. Mimi pale nikawa nimeanguka pale, sitaki kugeuka, sitaki kunani pale. Mama, dada yangu Nimena, shangazi Neema wapo pale wanang'ang'ana kupambana kumshika baba ili asinisogelee tena. Mimi pale chini niko hoi na yani, unajua nilikuwa sijitambui. Kwa dakika kadhaa hivi nasikia kelele kwa mbali wanavyoona, we baba akatoa mkanda wa suruali akaanza kuwapiga wote pale ndani. Anapiga mama, anapiga dada, anapiga shangazi. He! Jamani, shangazi sasa ndo alikuwa na power kubwa ya kuongea sana, kwa sababu yeye alikuwa anapigwa anapiga hivyo hivyo.
Unajua baba sawa wa kiume, lakini shangazi mtata sana, alikuwa hapendi kabisa kuonewa na baba sababu ni walikuwa wanafatana. Kwa hiyo yeye hamuogopi hata wala nini. Mama watu jamani, alipobondwa tu huyo analia, unaniulia mtoto? Basi kukaa vurumai. Kidogo pale nikazinduka. Nikazinduka pale. Baba akaanza kwanza nilivyokuwa niko pale chini, akawa anawapiga piga pale. Mama akawa yuko pale, alivyopigwa mama akawa analia, akawa yuko ananibembelezea pale. Usiwe umemua mwanangu. Oh, swi nini jamani? Wewe jamani, Pinka mwanangu, usiniache mwanangu, Pinka, Pinka, Pinka mama. Pinka mwanangu jamani, usiniache jamani. Ui. Mama akawa analia. Baba ni kama akaanza kupata hofu. Akauliza, kwani ana shida gani huyo? Wewe si uliambiwa kwamba anaumwa, mtoto ana matatizo alafu bado umempiga teke. Sasa kama hapa hapa si utamla nyama. Bebe. Akawa analia pale. Mpepeni huyo, atanyanyuka. Pumbavu sana huyu. Ameamka. Matatizo makubwa sana. Pinka, Pinka. Amka. Hebu amka bwana. Baba pale amesogea pale. Nikasikia sauti yake nikajua okay, kumbe anastuka na hataki nife. Nikasema safi sana, kumbe baba hataki kuniua. Mpaka pale nikafurahi, nikasema safi. Hapa nakwenda kupona. Nikazinduka zangu pale, nikakalishwa. Nikawa napepewa pale, kunywa maji. Sio nini? Baba akawa ananiangalia kwa jicho fulani hivi la uoga lakini la hasira. Basi kamaliza pale. Pale watu wote washachezea kichapo, bado mimi. Kamaliza pale. Nilivyojaribu kunyanyuka huku namuomba msamaha, we baba hakuweza bwana, alinitandika. He, nikasema kumbe baba alikuwa ananizuga tu kwamba hataki kuniua, lakini mbona kama anataka kuniua. Pale nachapwa, anajaribu kunitetea, anapigwa, nakwambia kulitembea mikanda pale ndani. Nilipigwa miguuni ya isena mgongoni. Taja huyo mtu, taja huyo mtu alikupa mimba. Nataka nikamuue. Nataka nikamuue huyo mtu. Piga hapo. Mama akamwambia, lakini mbona unamuonea mtoto? Mtoto si amekwambia kwamba mtu aliyempa mimba ni mtu ambaye ni hamjui. Hawezi kuacha kumjua. Itakuwa ni huyo huyo ambaye nilisikia kwamba alikuwa anatembea na mwanafunzi. Nimezipata taarifa zake. Mpumbavu huyu, mpumbavu huyu. Mungu wangu, jamani nilipigwa. Sasa sijawahi kupigwa mimi to. Asemi sijawahi kupigwa kama siku ile. Unajua sijawahi kupigwa kama siku ile. Nimesikia alikuwa anatembea na mwanafunzi. Yaani huyo mwanafunzi nitamnyonga mchana kweupe. Pa! Nikalia pale, baadaye baba akaniacha. Nimevimba mikononi, nimevimba miguuni, mikononi, mgongoni. Baba akaniacha akasema, sasa nafanya maamuzi hapa hapa. Si amesema kwamba hamjui huyo mtu alompa mimba? Nafanya maamuzi hapa, amri moja. Mimi ndio mwenye familia, mimi ndio baba hapa nyumbani. Atakayekataa nitamfukuza hapa nyumbani. Nimesema sitaki kumuona Pinka hapa nyumbani. Pinka sitaki kumuona hapa. Mama akamwambia, wewe unataka mwanangu aende wapi? Sijui. Amfuate huyo aliyempa mimba. Sikai na malaya hapa ndani mimi. Pumbavu kabisa. Dada yake yuko hapa siku zote hajapata ujauzito. Hata angeletea yeye nimeona ningemfukuza hapa ndani. Siwezi kukaa na wapumbavu mimi. Mnataka watu wajifunze nini kupitia hivi? Familia yangu inayoheshimika. Baba akaongea hapo nakwambia. Pale sasa nikawa pale nyumbani mwanake sina pa kukaa. Baba ashanifukuza na amesema hanitambui kwa kitu chochote kile. Kisa ujauzito. Mama akasema sawa, ngoja nimwandae mwanangu aondoke hapa. Ngoja nimwandae mwanangu aondoke. Mama akanichukua kule ndani kwanza. Unajua bwana, uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Pamoja na kwamba mama hata alikasirika kwa mimi kupata ujauzito, lakini akanipeleka ndani, akachemsha maji, akaanza kunichua, ananichua kule maeneo ambayo nilikuwa nimepigwa na mikanda na maji ya chumvi afu ya moto, ananichua, ananichua kila sehemu, akanigea panado nikanywa pale. Yuko na shangazi hapo wananihudumia.
Mpaka nikasema ile mimba ambayo niliyotaka kuitoa kule sasa hapa ikashindikana. Sasa hapa baba alitaka kuitoa kwa lazima na sijui kama itabaki. Basi pale bana mama pamoja na shangazi wakamaliza kunichua pale, wakavaa nguo, yani wakanivalisha nguo pale. Unajua mikono ilikuwa imevimba, siwezi hata kushika kitu. Mama na shangazi wakaanza kuongea nikiwepo pale. Wamejifungia chumbani hapo. Wasema hatutaki uje huku. Tunamwandaa aondoke. Usio katulia mtoto. Sio nini? Baba akasema nilichosema sitaki kuendelea kumuona hapa nyumbani. Leo ndio mwisho, sitaki kumuona tena hapa. Basi shangazi na mama wakaanza kujadili. Shangazi akasema jamani, sasa mwanangu anaelekea wapi? Shangazi akasema hebu nisikilize nikwambie. Mkimwendekeza kaka huyu, tukimwendekeza kaka huyu, tutamharibu, tutamuumiza mtoto. Pinka, sio kwamba sisi tunakutetea, lakini hustahili kunyanyaswa hata kama una ujauzito. Ujauzito sio kosa kwamba umeua mtu. Yeye anachowaza ni pesa zake alizopeleka tu huko shuleni, sijui nini. Hafikiri habari ya mtoto, usalama wake. Nisikilize wifi. Shangazi hapo anamwambia wifi yake ambaye ni mamangu, huyu mtoto mimi ninaenda naye, lakini ninamjua kaka alivyo. Nikienda naye anaweza akaja siku moja pale akaanza kuleta kelele kwa shemeji yake, akaleta kelele kwa mume wangu. Sasa kuiepusha hizo, naondoka naye afu nampeleka kwa rafiki yangu. Anaenda kukaa kwa rafiki yangu. Mama akamwambia, ni kweli umeongea vizuri, kwa sababu hata mimi nilikuwa nawaza nimpeleke kwa ndugu zangu, lakini nilijua tu kwamba kaka yako kuna siku ataenda kwa ndugu zangu na kuwaletea noma huko. Ataanza kuwaletea ambush ya hatari kwamba kwa nini wamempokea yeye aliyemfukuza, kwa sababu nia yake ni ile ateseke. Sasa kama wewe ukienda naye nyinyi mnawezana, lakini sasa ili kuepusha kelele huko nyumbani kwako, mume wako asije akaanza kuletewa kelele na shemeji yake, basi kama una rafiki yako unayemwamini ni vizuri aende akakae mpaka pale ambapo atakapojifungua na mambo mengine kama hayo. Basi bwana msikilizaji, kweli bwana shangazi akakubali kuondoka na mimi. Akaondoka na mimi tukaenda mpaka nyumbani kwa shangazi. Shangazi akaongea na rafiki yake. Huyu rafiki yake shangazi, rafiki wa shangazi Neema alikuwa anaitwa Mama Siri. Wakaongea, Mama Siri akakubali kwamba atakaa na mimi. Basi nikawa kuanzia pale mimi nikawa sasa mimi nakaa mimi pamoja na yule rafiki yake shangazi ambaye ni Mama Siri. Nikakaa pale, nikawa sasa mimi unajua nimetengwa nyumbani moja kwa moja, baba hataki kunihudumia chochote. Nikawa sasa mimi hapo najihudumia mimi mwenyewe, nahangaika, nauzauza tu vitu, tu maji maji, nini, yani kila sehemu nahangaika na mimba yangu tu ili mradi nipate pesa. Basi bwana Mungu akasaidia, ikafika kipindi cha kujifungua. Nikajifungua salama salmini, nashukuru mwanangu wa kike nikamuita Selta. Kabinti kangu kazuri hivi. Bwana wewe, maisha haya isee, mtoto anafanana na Patrick. Vile vile kama Patrick alivyo na kichwa chake fulani hivi, nini kila kitu. Nikasema haya. Lakini mimi nilipoulizwa sikukubali kama mtoto ni wa nani, ni wa Patrick. Kule shuleni wenzangu akina Patrick, akina Vai wakawa washafanya nao mitihani yao tayari, wamemaliza. Hapo sasa wanategemea kujiunga na wako kwenye masuala yao ya chuo. Kiukweli nilikuwa na machungu. Siku moja Vai alisema kwamba anakuja kunitembelea. Alikuja kweli, akanikuta na mtoto wangu hapo nimepigika. Unajua kupigika? Wewe just hebu fikiri kuuza maji kwenye magari, kuuza maji mitaani, kila mahali, soda soda hizi ili mradi upate hela kweli. Nilikuwa nimepigika, sio mimi yule Pinka unayenifahamu.
Vai bwana akaja kunisalimia. Alivyomuona tu mtoto akasema, mama, hey, Patrick amezaliwa tena kwa jinsia ya kike. Nikamwambia nini? Akaniambia Patrick amezaliwa tena kwa jinsia ya kike jamani. Hii, mtoto amefanya na Patrick mwanzo mwisho. Haya, umewasiliana na Patrick? Nikamwambia mtoto mbona hata sio Patrick. Akaniambia, kwa hiyo na sasa hivi bado unabisha? Shoga yangu unajua kubisha wewe. Wewe kweli aisee, wewe unaweza kubisha aisee. Unabisha mpaka sasa hivi hapa kwamba huyu mtoto sio Patrick? Nikamwambia sio. Tukawa tunacheka cheka pale, akaniambia haya. Basi bana tukakaa zetu pale, siku zikaenda pale kama tatu hivi, Vai akawa ameondoka zake. Baadaye Vai alipoenda chuo huko na nini akabadili na namba. Mawasiliano yangu mimi na Violet yakawa yameishia hapo. Japokuwa baadaye nilisikia alikuwa ameolewa kama hivyo. Mimi nikawa naendelea kuuza zangu tu vitu, nikawa naenda na nikaamua sasa nikauze tambi, niuze karanga, niuze zile nini zile crips stand, nikaamua niwe nafanya hivyo. Sasa nilikuwa nauza stand ndani, nauza na upande wa nje, magari yakiwa tu yakipaki paki kwenye foleni kwenye nini, mimi nauza. Mwenzenu. Siku moja bwana, nikiwa niko pale nauza, nikashangaa gari ambayo ilikuwa imepaki, gari nyekundu imepaki sheli. Ile sheli tulikuwa tumeenda wengi wengi pale kuuza. Sasa wakati nauza nikashangaa mtu ambaye anaenda pale kwenye ile gari nyekundu, gari fulani hivi hizi ndogo ndogo, kama ilikuwa ni Rumion. Yeah, Rumion. Ilikuwa imepakwa rangi nyekundu hivi, nyekundu kabisa. Nikaona mtu anaenda pale. Yule mtu mbona kama namfahamu. Ile Rumion ilikuwa niko jirani nayo. Huyu mtu wakati naiangalia, namwangalia yule mtu kwamba ni nani, akageuza uso wake kutazama hivi akaniona. Moja kwa moja pale niko na mtoto wangu mgongoni, akaja na yeye. Akaniambia wewe. Mambo. Nikamwambia poa. Jamani. Hivi ni wewe au nakufananisha? Pinka. Nikamwambia ni mimi. Unataka nini? Akaniambia ah bwana, samahani sana. Hebu tusogee hapa pembeni kwanza tuongee. Mwanangu hapo yupo mgongoni hapo. Kameshakuwa kakubwa kubwa hapo katoto kangu, lakini sasa akafai utakaacha wapi? Tukasogea naye pembeni. Akaniambia hebu samahani sana. Mtu mwenyewe msikilizaji alikuwa ni Godson. Godson ndo alikuwa ndo yeye sasa ameniona pale. Akaniambia samahani sana. Unajua mimi ndio niliyeanza kukuharibia maisha yako. Naomba unisamehe sana. Mimi ninaomba twende nikakupe nyumba, nikupe na pesa. Ikiwezekana kufungulia na biashara kama utapenda, ili uweze kukaa wewe pamoja na mtoto wako, kwa sababu mimi ndo chanzo kabisa cha kukuharibia maisha. Nakumbuka wewe ulikuwa ni mzima kabisa, mtulivu, lakini mimi ndo nikaanza kukufanyisha mambo hayo. Naumia sana kukuona ukiwa hivi. Taarifa zako zingine nilizipata tu kwamba si ulipata mimba, lakini sikutegemea kama hali yako ndo iko hivi. Nikamwambia Godson, sitaki kitu chochote kile kutoka kwako. Sitaki kitu chochote kile kutoka kwako. Tena ukinisumbua na kujazia nzi hapa. Jamani, Godson alinibembeleza. Nikamwambia niwe mwanaharamu wewe wa kunichanganya mimi dada yangu si wewe. Aise, nilimkaripia mpaka akaniambia basi mimi nitaangalia namna yote ya kukusaidia hata kama hutaki msaada wangu. Yeye akaondoka pale. Kwanza alitoa hela akaninyoshea nipe hivi, nikakataa, nikaondoka zangu, naye akaondoka akaenda akapanda kwenye gari yake huyo, akaondoka akasema I have another way to help you. Akasema na njia nyingine ya kukusaidia wewe. Basi akatoka pale akaenda huko, kumbe ameenda bwana kuongea na kaka yangu. Kaka yangu yeye Badi, akaongea naye pamoja na shoga na dada yangu Nimena ili waweze kunisaidia. Akaongea nao vizuri, bwana msaidieni hivi na vile, nimemkuta mazingira sio mazuri hivi na vile. Unajua hapo mimi nilikuwa nimetengwa nyumbani, kutengwa kweli. Basi sasa kaka Badi kwa sababu yeye alikuwa na hali nzuri kidogo, akasema sawa, Akaja akanitafuta akaniambia, bwana, nimekufanyia utaratibu ili uweze kwenda chuoni, kwa sababu form 6 sababu kumaliza itabidi utumie cheti chako cha form 4 ili kusudi uweze kufanya nini, uweze kwenda chuo usome kwa kupitia cheti chako cha form 4 kwa sababu ulifanya vizuri. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia huo ndio msaada wangu nakupa. Kweli bwana, kaka akanitafutia chuo. Mtoto wangu pale sasa nikamwambia kaka, sasa mwanangu shida vipi huyu mwanangu? Akaniambia huyu mtoto si unakaa naye hapo hivyo, mimi nitakusaidia kitu kimoja. Nitakufungulia biashara ndogo ambayo itakufanya wewe uweze kuiendesha ukiwa huko chuo, na hiyo biashara itakusaidia wewe kupata pesa ya kumlipa dada wa kazi. Kwa hiyo utafute dada wa kazi ili aweze kukaa na mtoto. Ukishamlipa dada wa kazi, alafu akikaa na mtoto na wewe unasoma, basi itakusaidia wewe. Mimi masuala ya chuoni nitalipia. Nikamwambia basi sawa, nitashukuru kaka. Dada yangu ni Mena, naye akasema atanipa kampani. Kwa hiyo wakawa wananipa kampani wote wawili. Huyo analipa ada na nini, huyo ananipa kampani masuala ya kula shuleni na nini, na kibiashara changu kile alichokuwa amenifungulia. Nilikuwa nikitoka pale chuoni naenda na kisimamia, basi kweli nikawa nafanikiwa kupata angalau pesa ya kumlipa yule homemade, yule mfanyakazi wa nyumbani. Basi bana, ndo hivyo nikafanikiwa, nikapiga miaka yangu miwili nikamaliza. Mtoto wangu naye hapo amekuwa mkubwa mkubwa, anapaswa aanze shule. Mtoto wangu nikamwanzisha shule ya kawaida tu, chekechea ya kawaida ile na nini. Bahati nzuri nilipomaliza tu pale na mimi nilipata kazi kwenye kampuni moja hivi. Kwa hiyo nikaenda kule sasa, nikaanza kukutana na niche nyingine sasa. Yaani nikakutana na jamii nyingine. Pale sasa uzuri wangu ukaendelea kuongezeka. Uzuri wangu ukarudi sasa, ule uzuri wangu wa asili. Kwa sababu kwanza nina uhuru kwamba mtoto wangu anakaa vizuri na mimi nimesoma, nimepata kazi. Of course mshahara haukuwa mzuri sana. Ni wa kawaida mno, kawaida mno. Yaani nikisema wa kawaida ni kwamba yaani ukikaa vibaya hata kodi unachemka kulipa. Lakini of course angalau huwezi ukafanisha na kipindi kile. Na pia nilikuwa na matumaini kwamba ipo siku nitaongezewa mshahara wangu na mambo yatakaa vizuri. Basi bwana, nikawa nafanya kazi pale kule, nikakutana na rafiki yangu mwingine wa pale kazini, alikuwa anaitwa Tunu. Nikakutana na watu wengine wengine, kama unavyojua bwana, ukifika sehemu, ukitoka sehemu hii ukienda sehemu nyingine unakutana na watu wengine. Basi bwana, siku moja nakumbuka nikiwa pale kazini, niko zangu pale nje sasa, nilikuwa nimemaliza maliza ratiba zangu zingine, niko nje na randa randa tu kama kawaida. Akapita kaka mmoja hivi. Akaja pale, akapita yule mkaka. Yule mkaka bwana alikuwa anaitwa Tanok. Akapita pale akaniambia, mambo vipi? Nikamwambia poa. Akaniambia mbona nimependezwa na wewe sana. Mimi nilikuwa sijafahamiana naye. Alikuwa amekuja pale, alisema kulikuwa na mkutano fulani pale kwenye ile ile kampuni ambapo nilipokuwa nafanya kazi. Sasa nikamwambia unasemaje? Akaniambia nimependezwa sana na wewe. Natamani tu hata wewe rafiki yangu. Nikamwambia jamani, haya nashukuru. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Pinka. Akaniambia basi baadaye basi mimi sababu nitarudi hapa. Sasa hivi tunaenda hivi lakini baadaye tunarudi, natamani kama nitakukuta, si ndivyo? Lakini pia wiki nzima hii tupo kwenye seminar hapa. Kwa hiyo nafikiri tutaonana. Nikamwambia sawa, naamini pia tutaonana. Sawa sawa. Hapo ndo ikaja mwanzo sasa wa mimi na yule kaka kuanza kufahamiana Tanok. Alivyonitambulisha, oh, nini basi. Kuanzia siku ile mawasiliano ya mimi na Tanok yakawa yameanzia pale. Ile wiki alivyokuwa anakuja pale, akawa hawezi kuondoka bila kuonana na mimi. Tulijikuta sasa tukiwa kama na kale unajua ya mtu mkizoeana mnakuwa na ile kumisiana. Ilikuwa ni ndani ya wiki moja tu, lakini alijikuta kwamba Kila akija asubuhi anataka nione na mimi hivyo hivyo. Ila niwe tu honest, sikumhitaji sana. Rafiki yangu mmoja kule alikuwa anaitwa Tunu. Akaniona mimi nikiwa karibu sana pamoja na Tanok. Akaniambia, vipi? Wewe na Tanok mnafahamiana? Nikamwambia hapana. Ndo nimemfahamia hapa hapa siku mbili tatu hizi. Akaniambia wewe yule ana hela yule, wewe mgande, kama ikitokea kikutongoza, ja ishi naye. Nikamwambia we, mimi hata sitajua wanaume sasa hivi. Wanaume washanifanyia majeruhi makubwa, mimi sitaki hata wanaume sasa hivi. Ah, hapana, usiseme hivyo. Yaani wewe maisha haya hapa yalivyo, kwa hivi mishahara vyetu hivi, wanawake hatuwezi kuishi. Na wengi unavyojua wanawake huku sasa hivi unakuta tuko ni single mama. Hatuwezi kufanya mambo mengine ya maendeleo, utashangaa kipesa kinaishia kumlipa dada wa kazi na kulipa kodi za nyumba. Lazima ujichanganye. Mtu kama yule mwenye hela akikutongoza ukikataa, hata kila mwanamke atakuona wewe mjinga. Nikamwambia kweli tu. Akaniambia mimi nakwambia usije ukathubutu kujicha, yani akakutongoza ukatae tena, ikiwezekana mtege. Na inaelekea ashakuelewa. Inaelekea ashakuelewa, ndio maana mara kwa mara nakuonaga na yeye. Kaambia bwana we, Tunu mwenzako mimi bwana, mimi kusema ukweli sina sehemu ya kuweka mwanaume tena. Sina sehemu ya kuweka mwanaume kwenye moyo wangu. Matendo ambayo nishapitia, nishapigwa, nishaumizwa, enough is enough. Oh, kwa hiyo sasa wewe unafikiri kwamba Pinka utakaa hivyo hivyo mpaka uzeeke ufe? Huwezi kuwa na mwanaume. Sasa utakataa sasa hivi, afu baadaye utakuja kupata mwanaume ambaye hana kitu chochote. Na tena ndo anakutegemea wewe. Hapo ndo utaona maisha yatakavyokuwa magumu kwako. Alipoongea vile Tunu nikasema ila kweli ujue. Lakini moyoni mwangu mimi bado nilikuwa namuwaza Patrick. Japokuwa nilikuwa sijui mawasiliano gani. Sina mawasiliano na yeye. Nikamwambia bana sawa, ila nimekuelewa. Akaniambia amechangamka mjini hapa. Nikamwambia sawa. Basi siku zikaenda. Tano siku moja yuko akiwa karibu na kumaliza semina yao pale, akaniambia bana, natamani kwamba leo basi twende hivi tutoke kidogo tukale pamoja, tunywe, tuongee ongee. Nikakumbuka maneno ya shoga yangu Tunu aliyokuwa ameongea kuhusiana na yule kaka Tano, akiniambia ni mfanyabiashara, sijui nini, ana pesa. Nikasema okay. Nikamwambia hamna shida. Tukatoka kwa kweli baada ya mida ile ya kazi, saa ngapi ile? Saa 8 ilikuwa. Nikatoka naye tukaenda maeneo ya jirani, tukala pamoja chakula cha mchana, tukanywa fresh tu, piga piga story sana. Maliza pale akaniambia please Pinka, unajua nimekusoma kwa siku kadhaa hapa, nimefuatilia pia maisha yako sana. Imetokea mimi nimekupenda sana. Imetokea nimekuelewa sana Pinka. Nikamwambia ehe, nakusikiliza. Akaniambia ya, natamani sana uwe mpenzi wangu, tuweze kuwa wapenzi mimi na wewe. Nikamwambia kaka, kwanza kabisa nakushukuru kwa kuniona, nashukuru kwa kunichunguza, na kushukuru kwa kunipenda. Lakini nikwambie tu kweli kaka yangu, kwa jinsi ulivyo wewe na uzuri wako, sijui maisha yako mengine, lakini nakuona tu kwamba ni mzuri, mstaarabu. Na kushauri unaweza ukapata mwanamke, ukaendelea kutafuta ukapata mwanamke ambaye mtaendana, atakupenda kwa dhati na mtakaa naye kwa pamoja. Tano akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia ukweli ni kwamba mimi kwenye moyo wangu sina sehemu ya kukuweka mwanaume tena. Nina vidonda vya kutosha, nina majeraha ya kutosha, nina maumivu ya kutosha ambayo sihitaji kuyaongeza tena.
Hata nikitokea nikikukubalia, nitajikuta kwamba sikupendi, alafu nitakuwa nimeidhulumu sana nafsi yako. Please. Nimekuelewa ulichoongea, lakini naomba utafute mwanamke mwingine ambaye mnaweza mkakaa pamoja, mkafurahi. Jinsi unavyoonekana ustaarabu, upate mtu mstaarabu kama wewe, ambaye ana upendo kama wewe. Ila mimi kiukweli hapana. Akaniambia, Pinka, kwanza pole sana. Pole sana kwa watu ambao waliokupa majeraha. Nafikiri mimi ndio nimeletwa rasmi sasa kwa ajili ya kukutibu majeraha yako. Pole sana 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 Pinka. Pia asante. Lakini siko tayari kwa kweli kuwa na wewe. Labda tunaweza kubaki kuwa kama rafiki tu, lakini kwenye upande wa mahusiano ya kimapenzi kiukweli haitawezekana. Akaniambia, kwa nini unapigilia msumari hivyo? Nikamwambia ndio hivyo. Kwanza mimi hapa nilipo na mtoto tayari. Akaniambia, una mtoto? Nikamwambia ndio. Mtoto wako wa kike wa kiume? Nikamwambia mtoto wangu ni wa kike. Asema hamna shida, huyo mtoto wako ni wetu. Anaitwa nani? Nikamwambia mwanangu anaitwa Selta. Yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Anakaa na mama yako? Hapana, anakaa na dada wa kazi. Akaniambia okay. Mimi nia yangu ambayo ninayo ndo hiyo. Natamani tuwe pamoja, mtoto wako awe mtoto wangu na kila kitu kingine kiwe sawa. Japo sijajua babake yuko wapi. Lakini nimeamini tu kwamba kwenye majeraha ambayo unayosema unayo, naamini lipo jeraha la baba wa mtoto, sijui kama nakosea. Nikamwambia uko sahihi. Okay. Lakini katika ombi langu hili la kuhitaji kuwa na wewe, sitamani kwamba umalize kulijibu hata sasa hivi. Mimi nataka nikuache uendelee kufikiri, ili ukiona kwamba mimi na wewe tunaweza tukaendana na moyo wako ukiridhia, basi nitafurahi sana ukinijibu positive kwamba tunaweza kuwa pamoja, kwa sababu nimekuelewa sana Pinka. Sawa, kwa sababu umesema unanipa muda. Sawa, lakini naomba usitegemee sana jibu langu la kuhusu mimi kuwa na wewe. Nashauri tu kwa sababu wewe ni kaka mstaarabu, uendelee kutafuta mtu mwingine. Yeah, kama hivyo. Okay, sawa. Naomba uendelee kubaki na hiyo taarifa yangu. Nikiwa naendelea kusubiri jibu, tutabaki kuwa marafiki. Sawa, Tanok. Msikilizaji, tulimaliza pale tukawa tunarudi. Sasa mimi nikawa narudi kwanza eneo la kazi kwa sababu kuna mambo nilipaswa niyaweke sawa ili ndipo niondoke. Siku hiyo nilitegemea kwamba ningeondoka jioni sana. Kufika pale mimi akili yangu yote, kwa sababu tulipofika jirani pale yeye akaondoka. Tanok akawa ameondoka, ameendelea kwenye ratiba zake, mimi ndo nikarudi mwenyewe pale. Nikarudi mwenyewe pale kazini. Kwa sababu wao walikuwa tayari washamaliza muda wao wa semina. Sasa mimi narudi pale ili kuweka mambo sawa ndipo niende nyumbani. Bana, mimi nikafika pale nikawa mawazo yangu yote yanamwaza sana Patrick. Patrick unajua nilimpenda sana, alafu kipindi hicho sijui yuko wapi, sielewi. Patrick nilikuwa namfikiri sana. Sasa wakati na nani nikasema ila Patrick jamani, nikajikuta tu nikiongea hivyo. Kumbe bana shoga yangu Tunu alikuwa amenisikia. Akaniambia yani wewe una matatizo sana. Sasa hivi hapo umetoka kupiga story na mtu mwingine. Sasa hivi unamwaza mtu mwingine. Nikacheka pale nikawa namwambia bana wewe rafiki yangu Tunu. Basi tu mimi nikwambie ukweli. Mimi sina uwezo wa kuwa pamoja na Tanok. Tanok mimi sijawahi kumpenda. Lakini niko naye kwa sababu ya ushauri wako tu ulioniambia.
ila moyoni mwangu hayupo. Mimi bado namwaza baba wa mtoto wangu Patrick. Akaniambia sawa, endelea kujitesa kwa sababu labda umeumbiwa, stress umeumbiwa kwa sababu unamwaza mtu ambaye hata hana ratiba na wewe, hakujui uko wapi na hata hakuwazi mwenzako anaishi maisha yake yote, alafu wewe unahangaika eti unamwaza. Unaweza kukuta huko alipo anaoa. Nikamwambia hapana, yule kwanza sasa hivi atakuwa shuleni, sasa hivi yuko shuleni. Atakuwa alishamaliza chuo, lakini sasa itategemea kasomea nini. Kama yuko udaktari, labda sasa hivi ndio yuko mwaka wake wa mwisho, lakini kama alisoma vitu vingine atakuwa alimaliza labda mwaka jana. Oh, kwani ukioa huko hawezi kuoa? Wewe bwana, mimi nakwambia kula maisha. Shikilia vizuri Tano, kacha kuwaza habari za sui Patrick, sui baba wa mtoto, sui nini. Achana na hizo mambo. Kamwambia haya bwana. Sawa. Msikilizaji, kuanzia siku ile mimi pamoja na Tano tukajikuta tuko kwenye mahusiano ya karibu, just a friend. Sio wapenzi, lakini urafiki ule wa deep. Unajua ule ambao hata watu ambao wako pembeni wakiwatazama wanajua kwamba nyinyi ni wapenzi, lakini nyinyi wawili ndo mnajua kabisa kwamba nyinyi sio wapenzi. Nilianza kumfahamu vizuri, tukawa tunatembeleana mimi na Tanok, anaingia hivi, tukakaa kama miaka 3 hivi. Hapo yeye alikuwa anasema kwamba atanipa kampani ya mtoto, kuna ni mtoto, kumlea mtoto, sio nini. Nikasema sawa, lakini mimi nikawa nasema hapana, mtoto wangu nikampeleka kwenye shule za kawaida ambazo mimi naweza kulipia hata bila Tanok mwenyewe. Japokuwa kweli alikuwa ananipa kampani, lakini nilisema siwezi kumpeleka kwenye shule ambazo eti ni kubwa sana. Mwisho wa siku Tanok akiondoka, kwa sababu mimi simpendi, najua tu tutaachana, basi tukija kuachana hapa eti nianze kuteseka. Mwanangu akawa ameanza primary, lakini shule za kawaida tu, darasa la kwanza hapo. Tukakaa, ilipoisha miaka 3, Patrick hapo mimi bado sijui chochote kuhusu Patrick. Sijui chochote. Nani huyu sasa Tano akaniambia siku moja, akaniita akaniambia, I'm so sorry my dear. Nikamwambia okay, I'm listening to you. Samahani sana. Naona tumekaa kwa kipindi kirefu sana mimi na wewe. Ipo haja kubwa sana kubadilisha status zetu. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia namaanisha kwamba mfumo wa maisha ambao tulioishi mimi na wewe ufike mwisho sasa. Nikamwambia mbona unazidi kunipa mafumbo? Sikuelewi ujue unachoongea Tanok. Akaniambia namaanisha kwamba mimi na wewe sasa ufike wakati tukatambulishane kwa wazazi ili kusudi tuwe rasmi sasa ni wapenzi, tuwe watu ambao tunaweza tukafunga ndoa rasmi sasa ili tuwe mke na mume. Natamani sana kupata watoto na wewe. Mwenzenu mimi pale ndipo nilipochoka, kwa sababu pamoja na kukaa na yeye, kwa sababu sasa unajua kipindi kile cha miaka 3 tulipokaa na yeye karibu, ilifikia kwamba tunapeana kabisa utamu, lakini si kama wapenzi. Si kama unaielewa ile. Kwa mwanamke unaweza ukanielewa. Of course mtu yeyote anaweza kaelewa, hata kama wa kiume. Kuna mtu mnaweza mkawa mko karibu naye kama marafiki sana, Hamjawahi kukubaliana kwamba ni wapenzi, lakini mnashangaa mnapeana. Sasa ndivyo ilivyokuwa, tulikuwa tunapeanaga sometimes, lakini sikuwahi kumkubalia kwamba mimi awe mpenzi wangu. Lakini ule urafiki basi nikiwa na hamu zangu ndo kama hivyo na yeye, basi tukawa tunaishi kama hivyo. Sasa alivyoniambia kwamba eti anahitaji kwamba mimi niwe mpenzi wake, mimi kusema kweli sikuwa tayari. Sikuwa tayari kabisa. Akaniambia bana, mimi nahitaji uwe mpenzi wangu sasa rasmi, tutambulishane nyumbani ili kusudi tuweze kufunga ndoa tupate watoto. Nikamwambia aisee, labda tu nikwambie ukweli, kwa sasa mimi sijawa tayari. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kwanza kabisa, nyumbani kwetu mimi siko vizuri na wazazi. Nashukuru hata watu ndugu zangu, kakaangu alinipa kampani angalau nikasoma chuo.
Lakini kiukweli mimi na wazazi hatuko vizuri. Baba yangu mpaka leo hii hatuko sawa. Yani hata nikimsalimia ikitokea kupiga simu anaitikia, hatumalizi hata dakika tumemaliza. So natamani sana niende niyaweke mambo nyumbani sawa. Yakishakaa sawa basi tunaweza tukaanza kujadili hilo jambo ambalo uliloniambia, kwa sababu mimi sasa hivi siko salama na wazazi, hasa babangu. Mamangu ana shida, lakini baba. Nilipomueleza vile akaniambia okay, nimeelewa, lakini naomba basi ulifanyia haraka ili kusudi tufanikishe mambo yetu na sisi tuweze kupata watoto. Nikamwambia jamani, watoto? Okay, tutaendelea kuongea, ngoja kwanza nipe muda niyamalize mambo nyumbani, alafu tutaangalia jinsi itakavyokuwa. Sawa, tukaa tumelimaliza vile. Akaniambia sawa bwana, kule kazini kuna dada mmoja hivi alikuja pale kazini. Yule yeye niliambiwa alikuwa ni mtumishi wa pale, lakini alikuwa yuko kwenye ofisi za sehemu nyingine. Kwa alikuwa amehamishwa kutoka ofisi ile ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi pale, akapelekwa ofisi zingine. Kwa hiyo mimi kipindi naajiriwa pale sikumkuta. Yule dada bwana akaja pale. Yule dada alikuwa anaitwa Pwatei. Pwatei, nikamuona dada mmoja mwenye mashauzi shauzi hivi, mbwembwe kibao. Nikamuuliza Tunu, nikamwambia Tunu, mbona huyu dada bwana, mbona anaonyesha kama ana mashauzi sana, mambo mengi, yani anajifanya kwamba perfume nzuri yeye, anajionyesha kwamba wanaume wazuri yeye, wanaume wenye hela ni yeye, mbona anaonyesha kama ana majigambo sana? Tunu akaniambia, hey, mwenzako hapo mimi kwanza naona kama sasa hivi ndo amepoa. Alikuwaga wa moto huyo. Alikuwa wa moto kweli kweli. Nikamwambia sawa. Ila mimi huyu nahisi hatutawezana jamani, anaringa, anajua kuringa bwana. Basi siku moja nakumbuka tulikuwa tuko mahali, tulikuwa tumekula. Tulikuwa tunakula. Sasa tulikuwa wengi wengi pale, watu tunaofanya kazi pamoja. Tulikuwa wengi wengi pale, tukatoka kwenye meza kidogo, akapokea simu yule Pwatei. Hello, akaipokea kwa mapozi kama yote. Akanyanyuka, akanyanyuka pale na ile jinsi ambavyo alivyopewa kiuno bwana. Akatembea kidogo pembeni hivi, akaongea ongea, anajilegeza jicho kule. Hatusikii anachoongea. Tunaona jicho tu pale linavyolegea na kisauti kidogo kinachotoka, huku akiwa ameweka mkono wake mmoja ameuweka kwenye kwapa, huu mmoja umeshika simu. Jamani. Akamaliza akaja. Alipokuja pale Datunu akaanza kumuongelesha shoga yangu Tunu. Kaambia, oh jamani Pwatei, mbona hivyo lakini jamani ya mapozi utaua wanaume jamani, si utaibata wanaume za watu? Akasema hapana. Ndio mambo yangu tu bwana. Nilikuwa naongea na shemeji yenu mmoja hivi, nimepata shemu mmoja kipindi niko chuo jamani. Yaani nakwambia kule nikiwa chuo short course nilipoenda, si unajua kwamba nilipoenda kule nikiwa kwenye ofisi zile za kule, si nilikuwa nafanya short course, nilikuwa nafanya kimya kimya bosi asijue, si unajua? Tunu akamwambia, nilikuwa sijui bwana, hukuniambia. Akasema ndio hivyo, mimi nilikuwa nafanya short course. Sasa wakati niko short course bana, nilikutana na kaka mmoja hivi tukapendana, huyo ana hela acha kabisa. Sema kinachoniumiza zaidi, yule kaka anapenda ndugu zake huko nyumbani. Yaani ndugu zake wakianza kuongea kitu, yani ni kama ananisahau yani. Aongee dada yake au aongee si mama au aongee si mjomba au nani, anawapenda mpaka sio poa. Mimi ndo anaponiudhi tu hapo, anawapenda mpaka anapitiliza. Lakini ana hela afu anajua kupenda. Anapiga kazi wewe. Kwenye mechi uko vizuri, anamiliki wewe mhogo, ana mhogo wa moto, alafu anajua kutumia wewe. Basi pale tukawa tunacheka, dada tulikuwa pale, wewe tukawa tunacheka pale. Bana wewe. Akaanza kutupigisha stories zake. Alivyokuwa anaongea nikamkumbuka Patrick wangu jamani. Hapo hapo wakati naendelea kuwaza nikaona message inatoka kwa nani? Kwa Tanok. Tanok ananisisitizia mambo yake tu yale jamani. Bwana wewe.
Bwana, kisa changu kirefu bwana, taendelea kuongea na nyinyi wakati mwingine. Naomba tu kwanza hapa ninyamaze kwanza, kwa sababu huyu dada alikuja kufungua mambo tofauti sana. Huyu dada alikuja kufungua mambo tofauti kwenye akili yangu. Bana, weka na mtu tu, lakini kila mtu unayemuona ana baya lake, lakini kumbe kuna kitu anaweza akakufungulia mpaka ukashangaa. Pwatei niseme alileta jambo jipya katika maisha yangu. Whatever, ni negative au positive, lakini ndivyo ilivyokuwa. Naomba tuendelee na simulizi hii, nitawasimulia katika sehemu inayofuata. Naombeni nikapumzike kwanza jamani. Bye bye.